Usiyeshindwa, usiyeshindwa, usiyeshindwa. Mwambie Yesu asiyeshindwa, hashindwi na Yordani yako, hashindwi na jambo lolote. Na ndio maana tunakiri yeye hawezi kushindwa, hawezi kushindwa, hawezi kushindwa. Yeye yuko juu ya vyote, yeye yuko juu ya vyote. Hata hilo ambalo limekushinda bado anaweza tena Yesu, bado anaweza tena Yesu. Kiri tu kwa kinywa chako, mwadhimishe Bwana. Hawezi akashindwa, hawezi akashindwa, hawezi akashindwa, hashindwi na lolote. Alishinda kifo, kaburi, mauti ilishindwa, kaburi lilishindwa, halikuweza kumshika. Tetemeko lilitokea, tetemeko lilitokea, tetemeko lilitokea. Ile kazi ya msalaba, ile kazi ya msalaba, kwetu tunapata nguvu, kwetu tunapata ushindi, kwetu tunapata uweza, kwetu tunapata kuvuka, kwetu tunashinda, kwetu tunashinda. Rapakashatarabokoria, tunashinda Bwana, tunashinda, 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 tunashinda. Tunaye Mungu asiyeshindwa, tunaye Mungu asiyeshindwa. Inawezekana kabisa umefika mahali pagumu, umeona mbele yako giza, umeona mbele yako ni msitu, umeona hapana mahali unapita, hauoni tena kama kuna biashara, hauoni tena kama kuna mahali unasogea. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, yeye alishinda, yeye alishinda, yeye alishinda, yeye alishinda kwa hiyo damu, alishinda kwa hiyo damu, alishinda kwa hiyo damu. Na neno la ushuhuda, wako wapi mchana wa leo? Watu waliobeba neno la ushuhuda, waliobeba neno la ushuhuda, wanataka kumwambia Bwana, ninatamani kupenya, ninatamani kushinda, ninatamani kwenda ng'ambo, ninatamani kuvuka Yordani yangu. Inawezekana amenigarikisha, sijui ni muda gani, lakini kwako Bwana unaweza tena kutenda, unaweza tena kutenda. Mwadhimishe Bwana, usinyamaze. Mwadhimishe Bwana, usinyamaze. Mwadhimishe Bwana, usinyamaze. Kinywa chako kimwadhimishe Bwana, kimwadhimishe Bwana, kimwadhimishe Bwana, kimwadhimishe Bwana, kimwadhimishe Bwana kinywa chako. Rapakashata riando ropokosa rikorobosha riando robosa rapakashata rabo riando ropoko rapakatara shando rosa shando ropoko riando ropoko rapakatarabo rapakashando riando robokoria. Ni Mungu yule yule ambaye aligawanya bahari ya Shamu. Ni Mungu yule yule ambaye maji ya mto Yordani yalisimama wakavuka. Ni Mungu yule yule ambaye anaiangalia ndoa yako. Ni Mungu yule yule ambaye anaiangalia kazi yako. Ni Mungu yule yule ambaye anaangalia huduma yako. Ni Mungu yule yule ambaye anaangalia kanisa lake, anaangalia kanisa lake, anaangalia mahali tunapita, anaangalia taifa la Tanzania, anaiangalia dunia. Rapashatarabako roposhatarabo. Peke yako Bwana, peke yako Bwana, peke yako Bwana, peke yako Bwana. Ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana. Nikufananishe na nini Bwana? Nikufananishe na nini Bwana? Nikufananishe na nini Bwana?
Wewe haufanani, nikufananishe, nikufananishe na nini Bwana? Yeah, nikufananishe na nini Bwana? Fananishe, kufananishe na nini Bwana? Na kumbe wewe haufanani, nikufananishe. Toa sauti yako, hayupo mwingine, hayupo mwingine, hayupo mwingine, hayupo. Huwezi kumfananisha na waganga wa dunia, hayupo, hayupo. Kumbe wewe nikufananishe, oh, nikufananishe. Come on, nikufananishe wewe Bwana, kumbe wewe haufanani. Ni kweli, nikufananishe, nikufana. Nyanyua tena sauti yako tu, nyanyua sauti yako tena. Kumbuka Bwana amekuvusha. Rapakashatarabako. Oh, fananishe. Oh, na nini Bwana? Kumbe wewe Yesu, nikufananishe. Oh, Bwana, fananishe Yesu, nikufananishe na nini Bwana? Kumbe wewe haufanani. Ni kumbe, kumbe wewe, kumbe wewe, oh, kumbe wewe, ni kweli, ni kumbe wewe. Adhimisha tena ni kumbe wewe Yesu. Piga kelele wewe kwa Yesu. Ni kumbe wewe Yesu. Ni kumbe wewe Bwana. Ni kumbe wewe. Kumbe wewe Yesu. Piga tena vigelegele kwa Baba Yesu. Ni kumbe wewe Yesu. Ni kumbe wewe Yesu. Ni kumbe wewe Yesu. Hebu punga tu mkono wako namna hii. Ni kumbe wewe Yesu. Na kumbe wewe Yesu. Piga tena kelele wewe. Ongeza vigelegele kwa Yesu. Mwadhimishe Bwana. Haya. Ongeza tena vigelegele vya ushindi kwa Yesu. Hafananishi Bwana. Rapakashada. Ongeza tena kelele wewe kwa Yesu.
Punga, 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 punga. Kelele za ushindi kwa mfalme. Hey! Rapakatarabo. Ni peke yako Bwana. Haya, juu, juu, juu. Haya, ongeza tena. Kushoto, kushoto, kulia, kushoto, kulia, kushoto. Hey, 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 hey. Usimshangae mtu, usimshangae. Huyu Yesu ni wa kwako, sio wa wote, ni wa kwako. Wewe mshangilie juu. Ha! Haya, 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 haya. Ongeza tena vigelegele. Karobosaya. Na kumbe wewe, na kumbe wewe,
Kumbe wewe haufanani,
kumbe wewe,
na kumbe wewe haufananishwi,
na kumbe wewe.
na kumbe wewe
Shangilie Bwana Yesu, shangilie Bwana Yesu wewe, shangilie Yesu tena, shangilie tena Yesu wewe. Piga kelele za ushindi kwa Yesu, piga tena kelele, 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 kelele. Dunia nzima itajawa na utukufu wa Bwana. Ongeza tena vigelegele. Upande usiyesikia vigelegele kwa Yesu. Sijasikia kelele kwa Yesu na upande huu. Kule nyuma sijasikia kelele kwa Yesu. Sijasikia kelele wewe kwa Yesu. Ongeza tena kelele kwa Yesu. Ongeza tena kelele kwa mfalme. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema ninavuka.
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 Yordani yangu.
Yordani yangu.
Ninavuka.
Ninavuka.
Yordani yangu.
Yordani yangu.
Ninavuka.
Ninavuka.
Yordani yangu.
Yordani yangu.
Yeyote anayezuia hatazuia tena kwa jina la Yesu.
Yeyote anayezuia hatazuia tena Kwa jina la Yesu.
Chochote kinachozuia hakitazuia tena mimi kuvuka kwa jina la Yesu.
Chochote kinachozuia hakitazuia tena mimi kuvuka Kwa jina la Yesu.
Shangilia tena Bwana Yesu, haleluya. Yes. Thank you. Thank you. Naomba tuketi. Bwana asifiwe. Msalimie wa kushoto na kulia, mwambie Bwana asifiwe. Bado ananuna nuna. Haleluya. Bado haeleweki eleweki, anavuka au anabaki pale pale? Anaonekanaje? Hata tu staili aliyokaa, amekaa kwa ajili ya kuvuka. Maana mwingine hata mkao wake unaonesha kabisa yani amekaa kwa hasara. Haleluya. Shangilia tena Yesu. Tunamshukuru Mungu sana. Ni siku ya pili, somo vuka Yordani yako. Na leo natamani tupate muda tena wa kuomba zaidi. Bwana asifiwe. Mimi principle yangu ni moja, neno, maombi. Bwana asifiwe. Ukishasikia tulizungumza katika kipindi kilichopita, baada ya neno kukaa kwa wingi ndani mwako lazima litoke. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Vuka Yordani yako.
Yoshua 3:14 hadi 17. Nisingependa turudie kile tumezungumza jana kulingana na muda, maana natamani tuwe na muda wa kuomba. Bwana asifiwe. Vuka Yordani yako. Yoshua 3:14 hadi 17. Neno Mungu nasema, hata ikawa hao watu walipotoka katika hema zao ili kuvuka Yordani, makuhani waliolichukua sanduku la agano wakatangulia mbele ya watu. Basi hao waliolichukua hilo sanduku walipofika Yordani, na nyayo za makuhani waliolichukua sanduku zilipotiwa katika maji ya ukingoni, maana Yordani hujaa hata kingo zake na kufurika wakati wote wa mavuno. Ndipo hayo maji yaliyoshuka kutoka juu yakasimama, yakainuka, yakawa chuguu mbali sana huko Adamu, mji ule ulio karibu na Sarethan, na maji yale yaliyotelemkia bahari ya Araba, yani bahari ya chumvi, yakatindika kabisa. Watu wakavuka kukabili Yeriko. Na hao makuhani waliolichukua sanduku la agano la Bwana wakasimama imara mahali pakavu katikati ya Yordani. Israeli wote wakavuka katika nchi kavu, hata taifa lile lote likaisha kuvuka Yordani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na jana wakati tunaanza kuzungumza kwa habari ya hili somo, nikasema tunapozungumza kwa habari ya kitabu cha Yoshua, ni moja kati ya kitabu cha historia na kinaeleza historia ya wana wa Israeli, na tunamuona Yoshua anashika hatamu kwa ajili ya kuendelea na safari. Musa amekwisha kufa na kizazi cha kwanza kimeishia jangwani. Yoshua anakamata kijiti kwa ajili ya kuwavusha na kuwapeleka nchi ya Kanaani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na nikasema kwamba Yoshua ni mfano au ni picha ya Yesu. Katika hiki kitabu anatumika kama picha ya Yesu, amebeba hiyo taswira. Lakini pia wana wa Israeli ni picha ya kanisa. Jina Yoshua maana yake ni Mungu anayeokoa au Mwokozi. Mto Yordani unaashiria vikwazo na changamoto nyingi ambazo kanisa linapitia au watu kwa namna tofauti tofauti wanayopitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapozungumza kwa habari ya kuvuka Yordani, tunaona mazingira ambayo wana wa Israeli wanakutana nayo. Wameahidiwa nchi ya ahadi. Wameahidiwa nchi ambayo imejaa mema na Mungu mwenyewe ameikusudia. Lakini tunaona katika habari ya kuvuka bado kuna kazi. Kuingia bado kuna kazi. Wanakutana na kikwazo cha mto. Kwa hiyo lazima wavuke ili wakapate kuingia. Lakini tunaona hata baada ya kuvuka wanakutana na kikwazo cha pili, wanakutana na Yeriko. Ule ukuta lazima upate kuanguka, ile ngome lazima ipate kuanguka. Wale watu wafanyike kuwa mateka ili wapate kutawaliwa, ili nchi ipate kukaliwa na wale watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika mazingira haya ambayo tunatafakari hili neno, mimi na wewe ambaye tumeokoka katika hizi zama, sisi hatuendi Kanaani. Maana Kanaani ni geographical area kabisa ambayo ipo na inaonekana. Sasa sisi hatuvuki kuelekea huko, lakini ni picha ya maisha ya Mkristo, maisha ya mtu aliyeokoka. Tumetoka mikononi mwa shetani kwenye utumwa, tumekwisha kuwekwa huru na tunataraji kuingia uzima wa milele. Kwa hiyo uzima wa milele kwa wewe uliokoka ndiyo point B ambapo inatakiwa ufike.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kuurithi uzima wa milele ndiyo Kanani ya kwetu. Na ili kuurithi uzima wa milele, hapa katikati kuna mambo mengi sana. Hapa katikati kuna vita kubwa ambayo shetani anaiachiria ili kujaribu kuzuia watu wasifike pale ambapo Mungu anataka tupate kufika. Maana katika kuendea hatufiki tu suddenly, hatufiki tu kufumba na kufumbua. Lazima tuendelee na maisha hapa duniani pia. Bwana asifiwe. Maana bado kuna mchakato, wokovu wetu bado haujakamilika. Yesu akija na kulichukua kanisa mara ya pili, hapo ndipo utakaso utakuwa unakamilika na tutavikwa miili ya utukufu, na ndipo kutakuwa kuna kukamilika kwa wokovu wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nikasema Yordani ya kwako inaweza ikawa ni hali ya magonjwa. Yordani ya kwako inaweza ikawa ni vita ambayo unakutana nayo katika wokovu wako. Kuna mtu mmoja nikamuuliza, una changamoto gani katika maisha? Nilivyomuuliza hilo swali, yule binti alianza kulia. Bwana asifiwe. Alianza kulia na alichukua muda mrefu sana kueleza. Alikuwa hataki kueleza kabisa. Ni kitu ambacho amekaa nacho kuanzia mwaka 2018. Anatembea nacho na ameokoka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hakuna mtu hata mmoja alishawahi kumwambia. Hata wazazi wake hajawahi kuwaambia. Kwa hiyo kumbe katika maisha ambayo tunaishi, unaweza ukaona kama ni watu ambao tumeokoka, tuko ndani ya kanisa, lakini tunapitia mambo mengi. Tunapitia vikwazo vingi. Kila mmoja ana Yordani ya kwake, ambapo kazi ya shetani ni kuzuilia ili kutokurithi uzima milele. Maana tumeahidiwa uzima milele na shetani hayupo tayari tupate kurithi uzima milele. Na ndio maana ile vita ya Edeni bado inaendelea. Iliendelea kwa Israeli, iliendelea kwa Musa, tunaona anataka kuua, iliendelea kwa Esther, anataka kuwamaliza kule ngomeni Shushani. Ile vita bado tunaiona hata kwa Yesu, anasema ikiwa wewe mwana wa Mungu. Vita ile bado ipo hadi leo. Bwana Yesu asifiwe. Hadi Yesu atakapokuja kuchukua kanisa mara ya pili, hiyo vita bado ipo na inaendelea. Kwa hiyo Yordani yetu bado ipo na tutakuwa tupate kuvuka. Lazima tuingie Kanani ya kwetu. Na jana nikaeleza kwa haraka habari ya mikakati au kanuni, mikakati au mbinu za kupata kuvuka Yordani yako. Mbinu ya kwanza tukasema, wahi kumvamia adui yako kabla hajakuwahi. Muataki adui yako kabla hajakuataki. Bwana asifiwe. Tuliona Yoshua 3:1. Mbinu ya pili tukasema, sikiliza maelekezo kwa Mungu namna ya kufanya juu ya Yordani yako. Tukasoma Yoshua 3:2-5. Mbinu ya tatu, mtangulize Bwana. Wacha Mungu awe wa kwanza juu ya mambo yako ili upate kuona ushindi dhidi ya Yordani yako. Tulisoma Yoshua 3:6-7. Mbinu ya nne tukaona mahali Mungu akiinuliwa, mpenyo au njia au mafanikio au maadui huwa wanatawanywa na ushindi huwaga tunauona. Na tulisoma Yoshua 3:14-16. Leo natamani tupate kuendelea, tuangalie mambo muhimu kwa habari ya kuvuka Yordan. Mambo muhimu kwa habari ya kuvuka Yordan. Na leo natamani tuangalie jambo la kwanza. Natamani tuangalie jambo la kwanza, na Mungu Roho Mtakatifu atusaidie kuliona hilo. Jambo la kwanza, lazima uvuke Yordani yako na ukaiangushe Yeriko yako ili ukutane na ustawi au kufanikiwa. Lazima uvuke Yordani yako na ukaiangushe Yeriko yako ili ukutane na ustawi au kufanikiwa kwako. Lazima uvuke Yordani yako na ukaiangushe Yeriko yako ili ukutane na ustawi au kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tumeahidiwa kwa habari ya uzima milele. Ili tupate kufikia uzima wa milele, lazima hapa katikati tupate kuvuka, tupate kushinda vikwazo, tupate kushinda vile vinavyotuzuia, tupate kushinda nguvu za giza ambazo zinafanya vita usiku na mchana kwa ajili ya wacha Mungu, ili wasipate kurithi uzima milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo pointi ya kwetu ambayo Mungu anaiangalia katika maisha ya kwetu, haangalii mahali pa Yordani tulipofikia, lakini anaangalia Kanani aliyotuandalia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hatuwezi kuifikia Kanani aliyotuandalia kama hatujavuka Yordani na hatujaangusha Yeriko ili tupate kuingia Kanani ya kwetu. Haleluya. Na ndiyo maana maisha yetu yamejaa mapambano. Na ndiyo maana ukisema kwamba ngoja nipate muda ni relax, unakufa. Si unajua kufa unaweza ukawa unatembea huku umekufa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yaani inabaki historia ya wokovu kwamba bwana jamaa alikuwa limeokoka, alikuwa linapiga tenzi vizuri sana, alikuwa ni mwana praise mzuri sana. Yaani unabaki kuwa story. Sema Baba katika jina la Yesu. Baba katika jina la Yesu. Baba katika jina la Yesu. Ninakataa kubaki kuitwa kwenye historia kwa habari ya ushindi wangu, kwa habari ya Kanani yangu. Nitavuka Yordani yangu, nitaangusha Yeriko yangu, na nitafikia ushindi wangu katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mungu hajamuumbia mwanadamu kushindwa. Mungu ametuumbia wanadamu kushinda. Na ndio maana nasema ndani yake tunakwenda, tunaishi na kuwa na uhai wetu. Yesu anasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Bwana asifiwe sana. Halafu anasema pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Kwa hiyo lazima tuhakikishe tuko ndani ya Yesu. Tukiwa ndani ya Yesu, chombo hakiwezi kuzama. Tukiwa ndani ya Yesu, hayupo kuzuia tena Yordani yako, hayupo ambaye atakwenda kukukwamisha, hayupo ambaye atakwenda kuweka ukuta, maana yeye alishinda na huo ushindi ameachilia ndani yetu. Anasema wale waliompokea aliwapa uwezo. Sema tena uwezo. Sema tena uwezo. Kwa hiyo kuna uwezo wa kiungu ndani yako ambao haufananishwi na uwezo mwingine wowote. Hata ufalme wa giza unajua hilo. Hata shetani na mawakala zake wakuu wa giza wanajua uwezo uliopo ndani yako. Na ndio maana tunakuwa na jeuri ndani ya Kristo Yesu. Tunakuwa jeuri dhidi ya waganga, tunakuwa jeuri dhidi ya wasoma nyota, maana aliye ndani yetu ni mkuu kuliko wao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuliona kwamba wana wa Israeli walivuka ile Yordan, wakavuka ng'ambo, si kwa nguvu zao. Anasema wale makuhani wakatoa sanduku la agano wakatangulia mbele. Kwa hiyo tukaona kwamba kumbe tukimtanguliza Mungu katika mambo yetu yote, ushindi upo juu yetu na lazima tupate kuingia Kanani ya kwetu katika jina la Yesu. Angalia Zaburi 92, 12, 14. Nataka tuone haya maneno. Zaburi 92. Zaburi 92 kuanzia aya ya 12. Zaburi 92 kuanzia aya ya 12. Anasema mwenye haki atastawi kama mtende, Atakuwa kama mwerezi wa Lebanoni. Waliopandwa katika nyumba ya Bwana watastawi katika nyua za Mungu wetu. Watazaa matunda hadi wakati wa uzee, watajaa utomvu, watakuwa na ubichi. Wote tumefika katika hiyo Zaburi 92. Naomba tusome kwa sauti ya ushindi. Tunajua kanuni ya kusoma Zaburi, eh? Sio ya kunong'ona, ya kutoa sauti au kuimba. 1, 2, 3. 92 Zaburi. Maana mwingine amesahau. Zaburi ya 92. Ule mstari wa 12 hadi 14. Wote tumefika. 1, 2, 3. Mwenye haki atastawi kama mtende, atakuwa kama mwerezi wa Lebanoni. Waliopandwa katika nyumba ya Bwana watastawi katika nyua za Mungu wetu. Watazaa matunda hadi wakati wa uzee, watajaa utomvu, watakuwa na ubichi. Shangilie Bwana Yesu tena. Mama tu ndo wameelewa pale. Haleluya. Haleluya. Na ndio maana nataka nikwambie kitu kimoja. Chochote ambacho unakitamka mara kwa mara, unakisikia mara kwa mara, unakiona mara kwa mara, kinakutawala. Mama alivyosema katika jina la Yesu, sema yes, ile ile. Haleluya. Haleluya. Nini ambacho nataka tuangalie hapa? Nini ambacho nataka tuangalie mahali hapa? Lazima uvuke Yordani yako na ukaingie na ukapate kuangusha Yeriko yako ili ukutane na ustawi au kufanikiwa kwako. Sasa angalia, Mungu alichotuumbia sisi wacha Mungu wake, ametuumbia kwa habari ya kustawi, ametuumbia kwa habari ya baraka, ametuumbia kwa habari ya kufanikiwa, ametuumbia kwa habari ya ushindi, ameachilia nguvu ndani yetu, ameachilia uweza ndani yetu, yani tunatawala pamoja na Kristo. Bwana asifiwe. Wakati unazidi kulitafakari hilo, piga picha katika maisha yako, unaona kuna ustawi. Unaona kuna ustawi katika afya yako. Unaona kuna ustawi katika ndoa. Unaona katika familia kuna mafanikio yoyote. Kuna amani imetawala katika familia, au unaona magomvi yametawala katika familia. Ni kweli umeokoka, lakini maisha ambayo unayaishi ni kweli kabisa ndiyo maisha ambayo Mungu ameamua upate kuyaishi? Kama unasikia nafsini mwako kuna kataa, tambua kwamba haujakanyaga katika nyayo za kiungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hiyo Yeriko ambayo inazuilia nyayo zako zisipate kukanyaga, hatua zako zisipate kuonekana, lazima ipate kuanguka kwa jina la Yesu. Nasema lazima ipate kuachia kwa jina la Yesu. Yordani yako, Yeriko yako iliyowekwa mbele yako dhidi ya biashara ulio nayo, dhidi ya ndoa ulio nayo, dhidi ya kazi unayoifanya, dhidi ya ufugaji unaofanya, dhidi ya biashara unayofanya, kama kuna Yeriko yoyote, lazima ipate kuanguka kwanza, ili ukapate kustawi, ili ukapate kufanikiwa katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, ninakwenda kuangusha Yeriko yangu na kuvuka Yordani yangu. Nitakwenda kustawi, nitakwenda kustawi, nitakwenda kustawi, nitafanikiwa kwa jina la Yesu. Anasema kwamba mwenye haki atastawi kama mtende, atakuwa kama mwerezi wa Lebanoni. Mwenye haki. Mwenye haki, mwenye haki ni nani? Ni yule ambaye amesikia akaamini. Maana kwa kuamini unahesabiwa haki. Bwana asifiwe. Kwa kusikia na kuamini moyoni unahesabiwa haki. Na huo ndio mchakato wa wokovu. Sasa huyu aliyeamini anaposema kwamba mwenye haki atastawi Mtende, atastawi. Ni wakati ujao. Inamaanisha kwamba bado hajastawi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mwenye haki atafanyaje? Atastawi. Ni wakati ambao haujatokea, si ndio maana yake? Ni nini ambacho kimemzuilia mwenye haki hapa bado hajastawi? Lazima hicho kiondoke. Bwana asifiwe. Lazima hicho kiondoke. Adha yoyote ambayo unakutana nayo katika maisha yako ya wokovu. Nimekueleza kwa habari yule binti, nilipomuuliza ni nini ambacho kinakusumbua katika maisha yako, alianza kulia na alilia machozi kutoka ndani, maana lile swali liligusa katika sehemu ya maisha kwake. Kuna watu ambao haumwambii hata mme wako, haumwambii hata mke wako, haumwambii hata mzazi wako, lakini unatembea una kidonda ndani ya moyo wako. Haujawahi kumwambia mtu yoyote. Muda ambao ni sahihi wa kupata kuachilia, wa kupata kutua ule mzigo, ni mahali pa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unapopata nafasi ya kuingia mahali pa madhabahu, usifanye masiala. Kuwa serious na unachokifanya. Kuwa serious na unachokifanya. Maana wewe kwa kutokujua unaweza ukawa kwa kuja ndani ya saa moja, kuja ndani ya saa mbili, umetengeneza hatima mpaka ya vitukuu. Hivi tunaelewa hicho, watumishi wa Mungu? Na ndio maana ukipata dakika mbili za kusogea mbele za Mungu, zitendee kazi. Maana kwa dakika mbili unaweza kuchange anwani ya ukoo wa kwenu. Unaweza kuchange anwani ya nchi ya Tanzania. Unaweza kugeuza anwani ya shetani dhidi ya familia ya kwako, dhidi ya ustawi wa kwako, dhidi ya nchi ya kwetu. Unaweza kugeuza ile anwani ndani ya saa moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilichukua siku tatu Mordekai wakina Esther wakafunga, halafu ule mti ikawa vice versa. Bwana asifiwe. Hayo ni mapenzi ya Mungu, lakini zinaweza zikachukua dakika mbili za kwako kufanya vice versa. Na ndio maana mahali pa madhabahu usisogelee madhabahu kimasiala. Unaposema kwamba unatamka, tamka kutoka ndani, usitamke kimasiala. Kuna kitu ambacho unakiumba, kuna kitu ambacho unakitengeneza. Mungu amemuumbia huyu mwenye haki ustawi, lakini huyu mwenye haki anaishi kama asiyekuwa mwenye haki. Yaani ni mwenye haki lakini hana ustawi. Unajua kinyume cha ustawi ni ukaufu. Kule kwenye Kumbukumbu la Torati ametaja ukaufu, yaani ni mkavu. Bwana asifiwe. Anasema kwamba mwenye haki atastawi kama mtende, atakuwa kama mwelezi wa Lebanoni. Kwa nini mwelezi wa Lebanoni? Mwelezi wa Lebanoni, huu mti una sifa moja. Inasemekana huu mwelezi ni mti mmoja ambao ni mrefu sana, halafu ni mti imara, na inasemekana hata lile sanduku la agano ulitengenezwa kwa hii miti. Lile hekalu alilolijenga Suleiman, hii miti ilihusika. Bwana asifiwe. Ni miti imara, inaota katika jangwa, halafu wakati mwingine kwenye mawe, kwenye milima, inapaa juu na imenyoka katika jangwa, sote tunajua eh? Halafu mizizi yake ni mirefu, yaani kutoka uso wa nchi mizizi yake ni mirefu kuliko kwenda juu kwake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anaufananisha huu mti, anasema kwamba mwenye haki atastawi kama mtende, atakuwa kama mwerezi wa Lebanoni. Yaani atakuwa imara, atastawi, atanawili. Bwana Yesu asifiwe. Waliopandwa katika nyumba za Bwana watastawi katika nyua za Mungu wetu. Lakini cha kushangaza, waliopandwa katika nyumba za Bwana hauoni wakiwa wamestawi. Unaona kuna ukaufu, kuna mahali hapajakaa sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali hapajakaa sawa sawa. Ukiona kuna migogoro katika familia zetu, migogoro ndani ya nchi, ukiona kuna mizozo inaendelea, kuna mahali hapajakaa sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mmoja anisomea Waefeso 1:3. Waefeso 1:3. Lakini pia tutafungua Maombolezo 5.
Maombolezo 5. Soma Waefeso 1:3. Waefeso 1:3.
Kitabu cha Waefeso sura ile ya kwanza na mstari wa 3, neno la Bwana linasema, Waefeso 1:3, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Amen.
Amen. Bwana asifiwe. Hebu sema katika baraka zote katika ulimwengu wa roho, kwamba kazi mojawapo ambayo Yesu alifanya pale msalabani, alivyopandishwa katika ule mti, yeye alichukua laana zetu halafu akatupatia baraka zake. Kwa hiyo ile cross kuna exchange ambayo ilifanyika, na moja kati ya exchange ni hiyo hapo, kwamba mahali pa msalaba Yesu yeye alichukua laana zetu akatuachia baraka. Na hapa anathibitisha, anasema kwamba sisi tumebarikiwa kwa baraka za rohoni katika ulimwengu wa, lakini baraka hizo tunaziona. Hebu muulize jirani yako, mwenzangu, unaziona hizo baraka kweli kweli? Na wakati mwingine wewe ukiangalia unaona kama umebarikiwa, kumbe katika moyo wa Mungu yani ni kiduchu sana. Hivi tunaelewa watumishi wa Mungu? Yani ni kidogo sana ambacho tayari umekwisha kupokea, nyingine zote bado hujapokea. Lakini mwanadamu huyu huyu kwa sababu ya ukengeufu wa moyo anafika tu anamsahau Mungu kwa theluthi moja, kwa theluthi moja ya baraka. Bwana Yesu asifiwe. Ziko wapi baraka za kwetu? Ziko wapi baraka za kwetu? Yesu alimwambia Petro, Petro akiwa na mashaka ndani ya moyo wake kwamba nimeacha vyote nimekufuata, natapata nini sasa? Yesu anamwambia Petro, mara mia duniani na uzima wa milele mbinguni. Kwa hiyo kabla hatujaendea uzima wa milele mbinguni, lazima hapa mara mia ionekane. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Halafu anasema katika Isaya, mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Mkikubali na kutii mtakula mema ya nini? Ya nchi. Muangalie jirani yako, hivi ana umri gani kwa mfano? Muangalie tu atakuwa na umri gani kwa mfano. Mwingine kashagonga 80 tayari. Bwana asifiwe. Mwingine kashagonga 100 tayari. Miaka 100. Lakini anashangaa hakuna mema ya nchi ambayo anayaona. Bwana Yesu asifiwe. Si Biblia inasema mkikubali na kutii mtakula mema ya, lakini sasa umekubali na umetii, mema ya nchi bado hauya, na umri unakwenda. Angalia katika Maombolezo 5 kuanzia aya ya kwanza. E Bwana, kumbuka yaliyotupata, utazame na kuiona aibu yetu. Urithi wetu umegeuka kuwa mali ya wageni, na nyumba zetu kuwa mali ya makafiri. Tumekuwa yatima waliofiwa na baba, mama zetu wamekuwa kama wajane. Tumekunywa maji yetu kwa fedha, kuni zetu twauziwa. Watufuatiao wa juu ya shingo zetu. Tumechoka tusipate raha yoyote. Tumewapa hao wa Misri mkono na Waashuri nao, ili tushibe chakula. Baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Watumwa wanatutawala, hakuna mtu wa kutuokoa na mikono yao. Twapata chakula kwa kujitaharisha nafsi zetu kwa sababu ya upanga wa nyikani. Ngozi yetu ni nyeusi kama tanuru, kwa sababu ya hari ya njaa ituteketezayo. Bwana asifiwe. Hebu naomba simama juu. Watumishi wa Mungu, naomba tupate kumwabudu Mungu, tuwe na muda wa kuomba kidogo. Yeremia anachozungumza, Yeremia anaomboleza kwa habari ya wana wa Israeli. Anaomboleza kwa habari ya wana wa Israeli.
Moyo wake kuna wivu ambao anausikia kwa vile ambavyo wamebarikiwa, kwa vile ambavyo baraka za Mungu zinakaa juu yao, lakini wanaishi maisha ambayo sio ya kwao. Ni ukweli kabisa kuna Yeriko ambayo imesimama mbele yao. Ni ukweli kabisa kuna Yordani ambayo iko, wanapaswa kuvuka ili wapate kuishi maisha yaliyo ya kwao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia, amezungumza kwa habari ya haki. Tunataka tumwambie Mungu kwa habari ya haki. Anasema wenye haki atastawi. Tunataka mwenye haki ustawi wake ukapate kuonekana mahali popote. Ustawi wa mwenye haki, mafanikio ya mwenye haki, iwe ni kazini kwako, iwe ni kwenye ndoa yako, iwe kwenye biashara yako, iwe katika kazi zako za mikono, iwe katika taifa lako, mwenye haki, mwenye haki, mwenye haki. Tunataka tuone mwenye haki akistawi, mwenye haki akifanikiwa. Na natamani kuona watu ambao wana hasira ndani yao kuona kwamba kuna mahali haki ya kwako haipo tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ajenda zetu ni mbili. Ajenda ya kwanza, ombea haki ya mwenye haki irudi mahali pake. Ombea haki ya mwenye haki irudi mahali pake. Ajenda ya pili, ombea nafsi ya mwenye haki isiiname. Ombea nafsi ya mwenye haki isiiname. Katika Zaburi ya 42, katika Zaburi ya 42 mstari wa kwanza anasema kwamba kwa mwimbaji utenzi wa Wakorai, kwa waimbishaji utenzi wa Wakorai, nafsi yangu inamwonea kiu Mungu, Mungu aliye hai. Lini nitakapokuja nionekane mbele za Mungu? Machozi yangu yamekuwa chakula changu mchana na usiku. Pindi wanaponiambia mchana kutwa, yuko wapi Mungu wako? Na yakumbuka hayo nikiweka wazi nafsi yangu ndani yangu, jinsi nilivyokuwa nikienda na mkutano na kuwaongoza nyumbani kwa Mungu kwa sauti ya furaha na kusifu mkutano wa sikukuu. Nafsi yangu kwa nini kuinama na kufadhaika ndani yangu? Umtumaini Mungu, kwa maana nitakuja kumsifu aliye afya ya uso wangu na Mungu wangu. Nafsi yangu imeinama ndani yangu, kwa hiyo nitakukumbuka toka nchi ya Yordan na Mahermon na toka kilima cha Mizaeli. Sema Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba kwa ajili ya haki ya kila mwenye haki ipate kurudi mahali pake. Ninaomba kwa ajili ya nafsi, ninaomba kwa ajili ya nafsi zilizoshambuliwa kwa sababu ya Yordan, kwa sababu ya Yeriko. Hizo nafsi zilizoshambuliwa zikapate kuinuka, zikapate kuinuka, zilizoinama zikapate kuinuka kwa jina la Yesu. Ninaziita hizo nafsi zilizoshambuliwa zikapate kuinuka. Ninaita hiyo haki ya mwenye haki iliyopotea ikapate kurejea mahali pake kwa jina la Yesu, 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 kwa damu ya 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 Yesu, kwa jina la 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 Yesu. Rapakasata, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nyanyua mikono yako juu, nyanyua mikono yako juu. Rapashandoros. Na ijulikane kama upo Mungu unaishi, na ujulikane kama upo Ishi na ijulikane kama upo Mungu unaishi, na ijulikane kama upo Mungu unaishi Baba, na ijulikane kama upo Mungu unaishi, na ijulikane kama upo Mungu, mbona ujulikane, na ijulikane. Toa sauti yako, toa sauti yako. Mkiri Bwana, mkiri Bwana. Mbona ujulikane Mungu wetu, ewe Baba, mbona ujulikane, mbona ujulikane, mbona ujulikane Yesu, na ujulikane, na ujulikane oh, kwenye haki zetu, mbona ujulikane Baba, naishi kane kama upo Mungu. Paza sauti yako tuomba. Omba kwa kumaanisha, usinyamaze. Omba kwa kumaanisha, usinyamaze. Nisikie sauti za waombaji, nisikie sauti za waombaji. Omba kwa ajili ya haki ya mwenye haki irudi mahali pake katika jina la Yesu. Omba kwa ajili ya nafsi. Mahali pengi ukipita kwenye moto, ukifika kwenye Yordani ya kwako, nafsi huwa inashambuliwa, nafsi huwa inainama, nafsi huwa inaingiwa na hofu. Na ndio maana neno nasema usiogope, don't be afraid, mimi niko pamoja nawe, mimi niko pamoja nawe. Tanzania usiogope, niko pamoja nawe, niko pamoja nawe. Tanzania, Tanzania, niko pamoja nawe. Usiogope, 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 usiogope. Hata kule kazini yuko pamoja nawe. Anaitwa Emanueli, anaitwa Mungu pamoja nasi, yuko ndani yetu. Ule kwenye ndoa, don't be afraid, yuko pamoja na wewe, yuko pamoja na wewe. Kwenye uzao wa tumbo lako hawatologa kwa jina la Yesu, yuko pamoja na wewe. Rapakata riandoropoko rapakata, hizo roho zinazotesa familia, zinazotesa Watanzania, Bwana yuko pamoja na sisi kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu. Mungu ambaye unatazama haki yako kuliko jina lako, tumekuita Bwana, tunakuita Bwana, tunakuita Bwana mchana wa leo. Tazama ile haki ya mwenye haki iliyopotea ikarudi mahala pake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuna watu haki zao zimenyongwa na adui, akapate kuachia. Achia kwa damu ya Yesu, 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 achia kwa damu ya Yesu. Kuna haki yako imenyongwa kule kazini, rapaka raboko shandariabakoria, irejee upesi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, irejee kwa haraka kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu. Maombi yako ni msingi, maombi yako ni mtaji. Fungua kinywa chako, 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 fungua kinywa chako. Usizimie moyo, usizimie moyo, usirudi nyuma. Paza sauti, piga kelele. Yesu anasikia, Yesu anasikia. Hayo maombi yako ni harufu ya manukato, ni harufu ya manukato, ni harufu ya manukato.
Rapakashata riando ropokosa ropokoshatarabos rianda rapakata rapakashatarabos rapakashanda rabakoria. Hiyo Yordani yako inapigwa na Yeriko yako inapigwa kwa jina la Yesu. Inapigwa kwa damu ya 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 Yesu. Inapigwa kwa jina la Yesu. Inapigwa kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la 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 Yesu. Paza sauti yako. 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 Kuna vitu unavipanchi, kuna vitu unaviharibu, kuna vitu unaving'oa, kuna vitu unaviondoa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Tanzania kwa jina la Yesu. Tanzania kwa jina la Yesu. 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 Hiyo haki, hiyo haki, hiyo haki, hiyo haki irejee, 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 irejee kwa jina la Yesu. Irejee kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Rapakashata riando ropokosata, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. In the blood of Jesus, in the blood of Jesus, in the blood of Jesus, in the blood of Jesus. Mahali popote wameweka na mitego, tunaipiga kwa jina la Yesu, tunaipiga kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Jehova, Jehova, wewe ni Jehova, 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 wewe ni Jehova Shama, Jehova, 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 Jehova. Baba, katika jina la Yesu, sante kwa ajili ya neno lako, sante kwa ajili ya maombi, sante kwa ajili ya kuzidi kutuhudumia. Tunakutukuza na kukuinua. Pokea utukufu na heshima, ni katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hebu mpigie Bwana Yesu tena kelele za ushindi.
Amen. Hallelujah. Kaa.